And ujasiriamali una changamoto nyingi, kwa sababu kama wakati nauza half cake, ukiingia chumba hiki hiki, wengine wanakujibu vibaya, wengine wanakujibu kwa dharau, kwa sababu
Kuna wale wanakukopa alafu hawalipi.
yeah, it happens.
Ehe.
Yeah. Wengine hawajui kama mimi pia ni mwanafunzi, kwa hiyo changamoto ni nyingi. Nikajaga kuuza perfume, nguo, nikajaga kuuza nini tena, sabuni. Hiyo ndio biashara yangu ambayo hadi namaliza chuo nimeishia nikiwa nauza sabuni, na niliamua kufanya biashara ya sabuni ambayo inajulikana kama Gejos kutokana na kwamba hizo zingine zilikuwa zinachukua muda mwingi sana, kama mfano wa cake kwenda kutengeneza, na mimi pia nahitaji kusoma, kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Na hiyo biashara ya sabuni ilienda viral kiasi gani? Ni hapo hapo chuo au hadi nje ya chuo au ilikuwaje? Hebu tuelezee kuhusu biashara ya sabuni.
Okay. Gejos. Gejos inajulikana yani ndani na nje ya chuo, kwa sababu pia tuna branch nyingi pia sasa hivi tunauza. Nakumbuka wakati naanza, yani mpaka ilifikia stage ambayo watu wananiita Mrs. Gejos. Yeah, nilikuwa ninatembeza kwenye ofisi zote, sina uoga, natembeza ofisi zote za walimu, lectures, natembeza kwenye madarasa. Yaani nikiingia class sio kutembeza, kuuza. Nikikutana na watu nawaambia bana, nauza hiki na hiki, in case siku akitaka nampelekea. Kwa hiyo na pia chuoni kwetu tunabahatikaga kuwa na ujasiriamali wiki ambao tunauza vitu vyetu. Kwa hiyo I was selling my product there, wanafunzi wana support, ma lecturer wana support mpaka sasa, nashukuru Mungu.
Ukiachana na masuala ya biashara ulizokuwa unazifanya chuoni, ni vitu gani pia ulikuwa unafanya ndani ya chuo ambavyo vilikusaidia vikakuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Biashara apart from business nilikuwa na jiengage na vitu vingine ili nipate pesa. For instance, nilikuwa naenda shooting za matangazo, tamthilia, labda kushoot ili mradi nipate hela ya kujikimu vitu vidogo vidogo. Nilikuwa pia ninaenda kwenye events na vyuo vingine, kwa mfano kama UDSM nilikuwa nashiriki nao kama ushers pale kwenye events za Banking, Finance and Investment Forum, kwa sababu mimi nasomea Banking and Finance.
Okay.
Kwa hiyo from there pia nikawa nalipwa na semina mbalimbali zilikuwa zinafanyika pale Mwalimu Nyerere. Tunaenda tunapata exposure, tunapata watu ambao ni bankers wanakuelekeza unatakiwa kufanya hiki na hiki ili ufikie malengo yako.
Aha. Sasa tukija kwenye haya mambo mengi ulikuwa unayafanya chuo na ulikuwa unaweza kuyamanage, haukuwa unakosa vipindi, na kama ulikuwa unakosa vipindi basi ulikuwa unajaribu kuvirecover, kufanya hivi na vile ili matokeo yako yasiwe chini, maana kilichokupeleka chuo ni kusoma, si ndio?
Yeah, kabisa.
Yeah. Sasa naomba utuambie ni vitu gani, yani uliwezaje kuvimanage hivyo vitu kwa wakati mmoja huku unasoma?
Okay, namna ya kumanage haya yote, kwanza mimi nina ujanja ujanja fulani. Nilivyoanzaga chuo pale mara ya kwanza, nilianza kwanza kutafuta marafiki wenye akili akili. Kwa namna ipi? Na marafiki wengi walikuwa wa kiume, unajua,
Yeah. Yeah, wanaume wanasoma sana sana kuliko wadada.
yeah, wanasoma. Kwa hiyo nilikuwa nina urafiki na Siara, nikawa na akipewa mitihani ile ya test kurudisha, nakaa pale mbele naangalia mtu aliye na marks kubwa, alafu na copy registration namba yake, baadaye namtafuta labda namdanganya au namtania, natafuta na lecture.
Yeah. Okay.
Akinifuata inbox naambia basi, kasema sijui kasha solve, naambia na save namba yako, tutakuwa tu marafiki. Kumbe intention yangu nijenge nao urafiki wa academic.
Okay.
Kwa hiyo nilipopata marafiki yao, ilikuwa nikiwa kama naenda kushoot, labda nimemiss kipindi, ninawatafuta, najua kabisa nina watu ambao ni vichwa, watanielekeza. Wengine tu ilikuwa automatically mipango ya Mungu, nilikutana nao wanajiweza, wakawa wanani support, wananielekeza nikiwa na miss class. Lakini kitu kingine cha msingi, kukaa mbele pia ni kimenisaidia in case nikiwa sina mambo mengi, nakuwa na uwezo wa kumuuliza lecturer nikiwa sijaelewa, na uwezo wa concentrate.
Tofauti ukikaa nyuma unakuwa unatumia simu, unapiga story. Maisha yangu yote ya chuo mimi nilikuwa nakaa mbele. Yeah. Lakini pia kumtanguliza Mungu kwa kila kitu, sali mno Mungu akuonyeshe sehemu zipi za kupita ili uweze kutoboa. Yeah. Kitu cha msingi ambacho pia watu wengi walikuwa wanakipenda kutoka kwangu, nilikuwa nakuwa smart, napendeza. Hiyo pia ilikuwa inanipa fursa. Unakuta siku naenda chuo nipo smart, inatokea opportunity labda ya kwenda kwenye semina fulani, kama ilivyokuwa kipindi fulani tuliendaga BOT, nikapata chance kwa sababu ya kuwa smart, kupendeza. Kwa hiyo ukiwa chuo unatakiwa ujimaintain, uwe vizuri, upendeze, unukie na tafuta marafiki wenye akili.
Okay. So hivyo vilikusaidia yaani kujiwekea wewe katika sehemu fulani hivi ya kiujasiriamali pia ya kimasomo ya academics. Basi mimi nikupongeze dada Lucia, naamini tumejifunza mengi kwa sababu na mimi nasoma nimepata point hapo ya kukaa mbele, pia kuwatafuta wale ma genius ya unakuwa unawatafuta, maana hizi kazi sio rahisi kuzunguka zunguka na biashara hivi, mambo ni mengi.
Yeah.
Basi kupitia kipindi hiki tumeweza kumsikia dada Lucia akitueleza juu ya jinsi alivyokuwa anaweza kumanage mambo yake akiwa chuo huku anafanya biashara na ujasiriamali. Asante sana dada Lucia, tumeweza kumsikia dada Lucia alivyokuwa akielezea historia yake wakati akiwa chuo, alivyoweza kumanage mambo yake huku anasoma, huku akifanya biashara zake ndogo ndogo za kuuza perfume, nguo, huku akitoka chuo mara anaenda kushoot films, anaenda kushoot nini. Kwa hiyo alikuwa na mambo mengi, lakini aliweza kuyamanage kutokana na mambo aliyoelezea hapa: kumtanguliza Mungu, kutafuta majuniors wa darasani, kukaa mbele na mambo kadha wa kadha. Hivyo basi, kama wewe ni mwanachuo, usikose kuzingatia haya aliyosema dada Lucia, huenda ikawa akakusaidia. Pia nishukuru sana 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 kwa mnaotusikiliza. Pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kutoka kwa Matanda Life Deco, wadhamini wetu wakubwa ambao wanapatikana Baruti Kimara. Kwa wale wanaotokea Ubungo kuelekea Mbezi watashukia Baruti, ni upande huu ni step kidogo sana, unarudi nyuma kidogo, ambayo iko opposite pamoja na sheli ya Puma. Usikose kuwa pamoja nasi katika kipindi kijacho, kwani tumekuandalia mambo mazuri sana yatakayotufundisha mambo mazuri. Asante. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii YouTube tunapatikana kwa jina la Shadow of Stars. Naomba tufollow, subscribe, pia kucomment. Vile vile usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kutupa support yenu. Support yenu ni muhimu.